Pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Twataka mujue hili leo, mupate hakika, mupate kutaamali haya tunayotamka, mupate kutaamali haya tunayotamka. Mtenda mema kwa kweli, kwa Mola mefaidika.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Hongera kwa mufanyayo kutenda yalo ya kheri, ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri, ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri, ndiyo Mola apendayo, basi nasi tukithiri.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Ya kheri ndo ya kuigwa, mifano ni kama haya, kwa Mola takujalipwa yalo zaidi ya haya, kwa Mola takujalipwa yalo zaidi ya haya. Kwa anayetaka kujua ni pepo tajipatia.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Tunawapa shukuru.
Kwa majina yangu kamili naitwa Masudi Sheikh. Mimi ni technician. Technician unasema anaitwa nani Kiswahili? Kiswahili utamuhitaji? Gani? Haya, sawa sawa. Nafikiri mtamuulizia mwalimu wenu technician Kiingereza, Kiswahili anaitwaje? Kwa hivyo katika hii Sauti ya Vijana mimi nachukua position hiyo ya kiufundi. Kama utakuwa na matatizo yote ya kivideo editing nini nini, umenielewa vizuri? Hiyo ndio kazi yangu. Kwa hivyo asanteni sana.
Wanafunzi hamjambo? Mimi naitwa Mohamed Famau, ni vice chairman wa kikundi chetu Sauti ya Vijana Kipini Group. Asanteni.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Isa Hamdu Isa, na katika timu Sauti ya Vijana ni secretary. Kwa hivyo kwa muda huu tulioko hapa tutashirikiana kujulishana mengi na kufahamishana mengi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inshallah.
Kwa majina ninaitwa Ramadhan Kombo Ramadhan, mwalimu katika shule ya upili ya Mapunga, pia ni mwalimu wa somo la Kiswahili pamoja na dini. Shule hii mwaka jana tulifanikiwa kupata wanafunzi walioweza kupata alama nzuri za kuwezesha kuenda chuo kikuu. Kwa hiyo tungeomba serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu iweze kuwasaidia wanafunzi hawa waweze kukamilisha ndoto zao, manake chanda chema huvishwa pete. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanahitaji wanafunzi kuwasomesha, basi hapa Mapunga wamepatikana. Hii kwa uchache iko na zaidi ya miaka 10, na changamoto kwa upande sana wa wanafunzi ni kuhusu mabweni. Wanafunzi wengi wanatoka maeneo mbalimbali, wanatoka maeneo ya mbali sana. Leo serikali kuu au serikali ya kaunti itawezesha shule hii kuwa na mabweni, basi tuna imani masala ya Kutokosekana shuleni atapungua na wanafunzi watafanya vyema zaidi. Changamoto ya pili, tungeomba serikali kuu pamoja na kaunti zishirikiane itufadhili na basi, ambapo kwamba kuna baadhi ya masomo kama vile jiografia, somo la historia, ambapo ufanisi wake ni wanafunzi hawa waende wakaone maeneo mbalimbali kama hizo chemchemi za mito, mambo na historia, namna mwanadamu ile mifupa ambayo iko kama kule Gede Ruins na maeneo mengine. Sema Mungu awawezeshe ili waweze kukamilisha haya yote ambayo kwamba tumeweza kuyazungumza. Asanteni.
Kwa majina naitwa Rebecca Bona, mwanafunzi wa Mapunga. Ningeomba serikali ya kaunti ikapate kuwasaidia na ufadhili wale wanafunzi waliomaliza kidato cha nne mwaka jana, maana kuna wengine waliopata B, wengine wamepata C, na kuna vitengo tofauti tofauti serikalini pia wangependa kuwa. Pia tungeomba kama wanafunzi wa Mapunga tusaidiwe na kama usafiri na pia scholarship kwa wale wanafunzi ambao wamemaliza shule.
Wageni wetu mliotutembelea na wanafunzi wenzangu mliokaa na pamoja na walimu wetu wote kwa jumla, jioni njema. Tawaambia wageni wetu karibuni sana, na ujio wenu umetufanya tufurahi sana, tuone kama kwamba tumeteremshiwa mwezi kwenye mikono yetu. Kwa hilo tawaambia asanteni sana na karibuni sana Mapunga. Nimesimama hapa mbele kwa niaba ya wenzangu ambao tumemaliza mwaka uliopita form 4, na kwa niaba pia ya wenzangu ambao tumekaa pamoja, wako pamoja na mimi hapa, kwamba Mapunga imeanza kusoma kitambo na kupitia sasa yapiga hatua ya hali ya mbele sana ili kujimudu katika masomo yao. Kwa hili ni jambo limewafanya walimu wafurahi na nyinyi pia wageni wetu kuwafanya mfurahi mpaka leo mtufikie hapa. Makubwa ya kusimama hapa mbele kuwakilisha wenzangu ambao hawakupata kufika kwa dharura mbalimbali zisizoepukika, lakini kwamba nimesimama mbele yenu nitawakilisha na wao pia ambao hawako. Mazungumzo yangu yako sawasawa na mazungumzo yao, na maoni yangu pia ni sawasawa na maoni yao. Vile vile maombi yangu kwenu au kwa wale tutakaowaomba ni sawasawa na maombi ya wale wenzangu ambao hawako. Lao wangekuweko hapa, basi wangezungumza haya haya na wangeomba haya haya ambayo kwamba nataka kuomba kwa niaba yao. Kwamba juhudi zimefanyika na zikaonekana, ni kwamba tunapomaliza masomo huwa ni kuendelea mbele, twende college au university. Lakini kama hali zetu namna mnavyozijua ni hali za udhaifu, umaskini ndio umejenga maeneo haya. Ndio kwa ajili hiyo tukaona tufanye juhudi, pengine juhudi zetu zitasababisha ule umaskini angaa kurudia nyuma, kwende mbele, uwezekano wa watu kujimudu kimaisha. Serikali kuu au serikali ya kaunti, twaomba wale tuliofanya mtihani, maana tuko na grade ya B, tuko na grade ya C kadhaa, na hao wote ni watu ambao maono yao na mawazo yao ni kuendelea na masomo. Kwa hivyo twaiomba serikali kuu na serikali ya kaunti watutafutie namna ambayo tutaweza kuendelea na masomo, ikiwa ni wao wenyewe kutusaidia au kututafutia wafadhili ambao kwamba watakuwa ni wenye kutusaidia. Almuhimu malengo yetu ya kusoma ili yaweze kukamilika. Wataka kuwa walimu, kuna wale wataka kuwa madokta, kuna wengine wataka kuwa madio na vyeo mbalimbali katika serikali ambavyo vitasababisha dhiki iliyoko mitaa hii ili ziweze kuondoka dhiki zile. Kwa haya machache twawaambia shukran sana, na twawaomba kila atakayefikiwa na malalamiko yetu haya au maombi yetu haya basi awe tayari kutafuta njia ya kutusaidia. Kwa haya machache nitasema asanteni, karibuni tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili naitwa Said Ali Hashim, ni chairman wa Sauti ya Vijana Kipini Group. Nashukuru kushirikiana na wenzangu leo hii kufika shule ya Mapunga High School. Hizi zote ni changamoto tunazipitia.
Tulianza Kipini Girls, tukaenda Kipini Second, tukaja Mapunga High. Lengo na madhumuni la kwanza, nataka mfikirie wenye kunitazama katika media hii, hakuna mtu ambaye anatulipa, tumejitolea kama vijana Kipini. Lengo na madhumuni kuwasaidia ndugu zetu ama kusaidia community. Changamoto ya shule hii ya Mapunga hapa ni kilomita, kama sikosei, ni kilomita 20. Maana mpaka Witu ni kilomita 21. Sasa hapa kutoka Kipini mpaka Mapunga ni kilomita 20. Leo hii wazazi wa hawa watoto hali zao ni za kimaskini. Leo hii wanafunzi wengine changamoto wanakaa sehemu za mbali. Naomba serikali ya County Tana River akiongozwa na Governor Meja Godhana, akiongozwa na mbunge Ali Wario Guyo, akiongozwa na MCA area Abubakar Muhammad Athman, akiongozwa na Women Rep Amina Dika, akiongozwa na Senator Danson Buya Mungatana. Kama vijana wa Kipini twalilia Mapunga High School wapate basi ili hawa wanafunzi usafiri kwao iwe kidogo changamoto imepungua. Upande wa pili, ningeomba serikali ya County ya Tana River ama wale viongozi wa Tana River watembelee mashuleni. Sisi kama Sauti ya Vijana tumesikitika na shule hii. Wanasema leo hii walikuja kutembelea katika shule hii ni machifu area kutoka sehemu za Kipini na watu wa pili ni Sauti ya Vijana. Ningeomba serikali ya County Tana River, hizi shule za upande wa Kipini East Ward ziko na changamoto kubwa sana. Hapa kuna changamoto hadi pia ya maji, wana changamoto pia ya marumu wanahitaji. Leo hii kama nyi viongozi, hizo viti mlokalia ndugu zangu, ama hono mshahara ambao mnakula, kama si wazazi wa hawa ama hawa watoto kama hakuwapigia kura, hamungeweza kula hono mshahara. Nimesikitika. Ningeomba wanafunzi hawa wamepasi vizuri, wako na wanafunzi wako na alama B minus, wako wanafunzi wako na C, na lengo na madhumuni wanahitaji kufika mbele. Kama leo hii second mtu kumaliza hapa, naambiwa na mwalimu mkuu kwamba wanafunzi wengine wamepelekwa nyumbani kwa sababu pesa hawajalipa, hawajapata basari mpaka sasa, na tunajua basari zitatoka na zitawafikia. Haya, kama second changamoto ni hivi, je, kwenda university ama college wataweza wazazi? Na wazazi wengi upande huu ni mvuvi, mkulima, mfugaji ama mtu mwenye kupiga bodaboda. Mzazi ataweza kweli kumsomesha kijana college ama university? Ningeomba kwa unyenyekevu serikali ya County Tana River ama mashirika, tena haswa nalilia shirika la KPA, Kenya Port Authority, nalilia pia shirika la Safaricom, mnara, hii ni minara yote. Tunaomba pia nyinyi mnaona media zetu, basi muwasaidie wanafunzi kama hawa wafikishe zile ndoto zao kutoka sehemu ya Kipini mzima hii mpaka Mapunga. Tunahitaji pia kuona madokta vijana kutoka sehemu za Mapunga na shule zinginezo za Kipini. Hilo ndo lengo letu kubwa. Sawa? Sasa tunaomba usaidizi wenu pia nyinyi kupitia katika channel zetu, mnaweza kusubscribe katika YouTube mkiandika Sauti ya Vijana Kipini Group, utatukuta hapo katika mitandao yetu. Kwa kila jambo tutatupa katika media. Sawa? Tumefurahi kushirikiana pamoja katika hii shule yenu ya Mapunga.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea.
Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea.
Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana.
Ucheshi tunapokutana, na tusiwalaumu sana.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma.